Kuna kesi nyingi ambacho vijana wengi siku hizi hawapendi kufanya kazi. Sijui kuna nini kimeingia. Akae na simu hapo, mnunulie na bando, angalia asubuhi mpaka jioni, akupe mapenzi jioni, anadhani kwamba ndio kazi aliyoitiwa kwa ajili ya ndoa. Huo ni upumbavu wa hali ya juu. Kwa ni lazima ufike hatua kukaa na mtu. Ngoja nikwambie, kuwa na kazi kwa mwanaume au kutokuwa na kazi sio issue. Tatizo ni maono ya huyu mtu. Nimekwambia kwamba asilimia 80 ya vijana waliookoka ni washamba kwenye mambo ya mapenzi, kwa sababu wengi wameokoka akiwa vijana wadogo, sekondari na high school. Mambo mengi haya ni mageni sana kwao. Sasa badala ya kuchukua muda kujifunza, wanakurupuka na wenyewe. Ameshaona amekuwa kidume, amekuwa na miaka 25, kumbe mshamba wa kwanza anataka kukurupuka kupata mke. Takula maji ya nzito. Amua kuwa na utulivu. Uendi kuchukua mtu wa kesho na leo. Uendi kumchukua mtu ambaye utakwenda kwenye harusi na utamaliza, baadaye utakwenda mtaani. No way. Is a permanent resident person. Ni mtu ambaye ni wa kudumu kwenye maisha yako mpaka Yesu anarudi. Kuwa makini. Anayeweza kuisimamisha ndoa ni Mungu, sio mwanadamu. Ombeaneni nyinyi kwa nyinyi. Mungu wa mbinguni awabariki.